Ya, mimi siwezi kupendezwa kozi pale nitarajia nikifika pale nitachukua tunzo tatu.
Yeah.
Kuna the best upcoming of the year tutachukua sisi Vibration. Kuna collaboration bora ya mwaka pale inachukua Ilevo Remix moja kwa moja. Maana hakuna collab ambayo imefanya vizuri kama ile ya kwetu, hakuna. Hakuna, nafikiri mimi hata shahidi. So pia kuna the best video of the year ambayo tumechukua sisi, lakini zilikuwa ni tatu. Kwa hiyo mbili zimebaki.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, na leo kwa the best interview nimekusogezea Balenciaga from Vibration Music Label. Nimeona sio mbaya kwa siku hizi kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Kama unavyoona hapa nimemkuta mazingira ya location, kwa nitakuwa na mambo mengi tu ya kuongea naye kuhusiana na location, aweze kutuambia je, ni kitu gani ambacho kinapikwa hapa. Pia tukiongelea kuhusiana na masuala ya tunzo, tulioona Vibration Music walichomoka na tuzo moja ambayo ni best video of the year, lakini Balenciaga ni kama kupendezwa na kitu kile cha kuchomoka na tuzo moja. Kwa hiyo na mengi ya kuongea naye, subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Atupoi Atuboy Ben Camera, niko na director M, mimi ni entertainment reporter Blue Boy Akishua. Kaka, inakuaje?
Kama kaa sana mwana.
Fresh. Unyamwezi, vitu vyako hivi na kuona unazidi kushine kila day.
Ududu sana, shukuru. Safi. Ya, hiyo pa kawaida tu. So ndio.
Vibration mambo mazuri au?
Vibration ya tupoi mambo mazuri kila siku yani.
Yeah. Tunazidi kushine kila siku, tunazidi kuwaka. Neno moja kwanza kwa support yenu.
Sema support kubwa su inakuwa tuna ni shukrani.
Yeah.
Sio ile vizuri, inakuwa ni shukrani. Maana mimi mpaka ni shine ni wake nini? Ni nyinyi fans, yeah.
Okay. Labda nimekukuta mazingira ya location, unaweza ukatusanua kidogo ukatuambia hapa ni kitu gani ambacho kinapikwa?
Ya, leo tupo location tuna shoot collaboration fulani ambayo tumefanya na nani? Kwa jamaa kwa USA.
Yeah.
Alitukolabisha tukafanya kwa tuna shoot, yeye atashoot kule tunamaliza. Ile ni collab.
Yes. Na kwenye mazingira ya kushuti video mkifanya na mtu ambaye yuko nje hapa nyumbani kwetu, aga yakoje? Kwa sababu kitu ambacho mlifanya na msanii na Fighter mpaka sasa hivi akijaweza kuachiwa video, lakini ya huyu hapa imeweza kutoka. Issue kubwa inakuwa ni nini sasa?
Labda niseme hujaona, lakini Fighter haijakaa mbona? Wali upload yani chap chap sana akaupload kazi. Tushoot na akaupload kama next week akaupload kazi. Kwa hiyo ni kama wiki hivi ipo YouTube.
Yeah.
Yeah.
Okay. Labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na masuala ya tunzo. Tuliona mlichomoka na tunzo moja ambayo ni best video of the year, lakini kwako ni kama ukupendezwa. Ulikuwa unatamani mchomoke hata na tunzo tatu, nne. Hii imekaaje kwanza?
Ya, mimi siwezi kupendezwa kozi pale nitarajia nikifika pale nitachukua tunzo tatu.
Yeah.
Kuna the best upcoming of the year tutachukua sisi Vibration. Kuna collaboration bora ya mwaka pale inachukua Ilevo Remix moja kwa moja. Maana hakuna collab ambayo imefanya vizuri kama ile ya kwetu, hakuna. Hakuna, nafikiri mimi hata shahidi. So pia kuna the best video of the year ambayo tumechukua sisi, lakini zilikuwa ni tatu. Kwa hiyo mbili zimebaki. Sio ile vizuri? Eh.
Lakini mimi nikifuatilia maneno yako ulikuwa unasema kwamba kuna baadhi ya tunzo mmewaachia watu wengine ambao walikuwa hawana matumaini ya kuchukua tunzo. Mmewaachia nyinyi mkaona mchukue moja na wao waweze kupata, lakini walikuwa hawana matumaini ya kuchukua tunzo. Ni kama msanii gani ambaye alikuwa hana matumaini ya kuchukua tunzo mkaamua mwachie?
Nikimaanisha hivyo ni kwamba yule ambaye anajua alichukua tunzo ambayo nilikuwa kama ya kwetu, yani kama hii upcoming.
Yeah.
Yaani unajua ile pale sio kwake. Yaani hiyo ni memorize sio kwake.
Yeah.
Ilikuwa ya Vibration. Kuna best collaboration of the year. Alichukua ule lakini sio kwake, ilikuwa ni ya kwetu. Kwa hiyo pale ni kama tulimgawia. Tumgawia. Maana alikuwa hana.
Unataka kuniambia Yeah, unataka kuniambia kwamba Bido Bido Star amechukua upcoming of the year lakini ilikuwa sio ya kwake.
Niseme simjui ambaye alichukua upcoming simjui. Ila kama ndo huyo fresh. Yaani sio kwake, ni Vibration. Ila mimi simjui nani.
Haumjui kama ni nani?
Simjui nani serious.
Bido Bido Star.
Bido Bido.
Yeah.
Kachukua lakini sio kwake.
Sio ya kwake. Umesema collaboration of the year pia ambaye alichukua kutakiwa kuchukua lakini ilikuwa ni yenu.
Yeah, niseme collaboration pia ilikuwa ni ya kwetu sisi, kwa maana hakuna ambaye alifanya kama sisi.
Yeah.
Collab ya mwaka ilikuwa ni ya Vibration ambayo ni feature Afrozaga. Hakuna kama ile.
Okay.
Ilipostiwa sijui mwezi wa pili sijui mwezi ngapi hadi mwisho na hiti. Bado ni hit ya level. So collab kubwa sana mzee wangu.
Kwa upande wako ni kitu gani ambacho unahisi ambacho kinakuwa kinasababisha mpaka tunzo inakuwa ni ya huyu lakini anapindishwa mtu mwingine anachukua? Kwako unahisi ni kitu gani kikubwa ambacho kinakuwa kinaendelea hapa?
Da, kikweli hapo siwezi kujua. Maana siwezi kujua. Maana mimi niko tunajua nikifika kule nitachukua tunzo ambazo ni uhakika. Kwa hiyo mpaka ifikie vile siwezi kujua shida nini.
Ufahamu kabisa kweli. Yeah.
Lakini hata mashabiki wa Vibration niliona kama waliumizwa sana kwa sababu walikuwa nafikiria hata best song of the year itakuwa I Level Remix. Wengi walikuwa nafikiri hivyo kwa sababu niliona mpaka watu ambao walikukomentia walikuwa wanasema kwamba hatukutegemea kitu kama hiki. Ya kwako kuona moment wewe mwenyewe ulikuwa unaenda kwamba utachukua tuzo tatu, lakini ukashindwa kuchukua, pia mashabiki wakalalamika sana. Hii moment kwako ulionaje?
Yeah, mashabiki lazima waumie, maana mashabiki wao, mashabiki wetu sisi ndo mimi. Kwa mashabiki ndo mimi. Kwa mimi nikiumia lazima naye aumie. Unacho kitu. Kwa hiyo walivyotufelisha pale lazima waumie, mimi nitaumia vile vile. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo mzee wangu.
Lakini mwanzo kabisa kabla kipindi zile tuzo zimetoka kwanza, ilionekana kama Vibration kususia kidogo hivi, kuona kwa nini wametugawa, wameweka Balenciaga, wameweka pamoja na Shoba Shoba kwenye upcoming, yani tunakuwa kama tunashindana. Mlionekana kama kususia. Mimi mwenyewe sikutegemea kama nitawakuta siku ya kuchukua tuzo, lakini mkachomoka.
Ya ndio niseme mpaka wafanye vile.
Yeah.
Yaani mpaka watenganishe Shoba, yani Balenciaga watenganishe.
Yeah.
Yaani pale nikajua tu moja kwa moja hawataki tuchukue tunzo. Moja kwa moja nikasema hawa jamaa hawataki tuchukue tunzo. Kwa sababu mimi sijafanya kazi binafsi, Shoba hajafanya kazi binafsi, kwa hiyo tunafanya kundi. Sio unanipata vizuri. So nje kwamba nimefanya kazi yangu binafsi, wangenitenga pale moja kwa moja, ningesema Balenciaga pembeni, Shoba pembeni.
Yeah.
Ila sema nimefanya kazi ambayo ni ya kundi. Kwa pale wangekaa upcoming Bido Bido, upcoming Janja Nesto, upcoming Vibration. Oa hata mbuzi ingechukua nani, ingepiga kura pale Vibration moja kwa moja.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu fulani ambacho nimekiona kwa Vibration Music. Ni kama mnakuwa mtoi support kubwa kwa wasanii ambao mnakuwa mnafanya nao kazi. Yaani mkitoa kazi yenu mnakuwa mnafanya challenge sana, mnakuwa mnasambaza sana kuliko mkifanya na msanii mwingine kazi, kama kumsambazia, kufanya challenge inakuwa ni kwa kidogo sana.
Ya, sema inakuwa ni hivyo, sema ni kufuatana na mazingira yenyewe. Sio unajua?
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni vibe. Kitu ni vibes mzee wangu. Kazi kwa kubwa tunafanya hivyo hivyo.
Lakini pia mimi niliona posti ya jamaa fulani, siwezi nikamtaja na sijui kama ni nani kwenu. Niliona alikuwa ameweka kwamba Vibration Music wanatafuta meneja. Sijui hapa imekaaje, na sisi tunajua Vibration Music wana meneja wao.
Mbali posti alikuwa ni bosi wangu ambaye yupo USA.
Yeah.
Nice aliposti ila sikusoma vizuri maana mimi nilikuwa napita pita. Sikusoma vizuri, sikuelewa vizuri, nikapita tu. Kama ndio hivyo lakini inaweza kuwa ni hivyo lakini sijui.
Yeah. Na kama ikiwa ni hivyo, unaona ni kitu gani hasa ambacho kimehusika? Na sisi tunajua mna meneja wenu mpaka aweze kuandika vile.
Siwezi kujua, sema vitu ni vingi.
Yeah.
Maybe inaweza kuwa ni hivyo lakini siwezi kujua. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo siwezi kujua.
Kwa upande wako meneja ambaye mko naye sasa hivi, ambaye tunamzoea sisi, ambaye tunamjua, unahisi ana mapungufu yoyote au?
Sure. Meneja ni yule yule na hana maana mapungufu, yuko fresh.
Yeah.
Maybe wako kuna emergency ambazo zinaweza zinatokea kwa upande wake.
Yeah.
Akisema kwamba mimi hapa niko hivi, niko hivi, tukamuelewa, lakini hana mapungufu yote ile.
Yeah. Lakini meneja mnaongea naye vizuri.
Sana sasa familia ule.
Yeah.
Mimi naongea naye fresh familia sasa.
Mimi kinachonishangaza ni kile kitendo cha yeye kuposti kwamba mnatafuta meneja mwingine, na wakati meneja mlionaye unasema kwamba yuko fresh, anafanya kila kitu vizuri.
Ndio maana nakwambia inawezekana sana, inawezekana na isiwezekane. Maana unajua mtu anaweza kufanya hivyo ukasema jamaa tunapatana vizuri, tunaishi vizuri, so ikafika level akasema kwamba mimi niko hivi, nimechoka, sijui kuna vitu vinazingua zingua, niko busy na vitu fulani. Ilikuwa ni hivyo.
Yeah.
So unajua Vibration tuko na nani? Tuna Vibration TV, tuna Vibration Music, tuna Vibration Dancer.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo manager akiwa ni mmoja sometimes inakuwa maybe anaweza kuona kama vitu vinambana nini, labda ni hivyo, lakini siwezi kujua.
Yeah. Lakini pia moja kati ya posti yako ambayo mimi nilifuatilia na niliiona kwa ukubwa sana, ulisema kwamba muendelee kuposti mwaka kesho mchukue tunzo. Ni watu gani ambao muendelee kukopi mwaka kesho mchukue tunzo? Ni watu gani ambao wanawakopi?
Niseme Vibration tulifanya kazi sana. Na nikisema mziki ambao tumekuja nao sisi ni mziki ambao ulikuwa tofauti na mziki ambao ulikuwa hapa.
Yeah.
Nafikiri mwenyewe shahidi unajua hivyo, mashabiki wanaelewa hicho kitu, sio kwamba najisifu, hapana. Kwa hiyo hapa kulikuwa mziki ambao ulikuwa unazoeleka kitambo sana. Kitambo sana, yani kila kona, yes, yani kuna sound ambazo zilikuwa zimezoeleka sana. So Vibration kwanza kazi, tukaja na style tofauti sana. Tukaja na style ambazo ni tofauti sana ambazo zimezoeleka. Kwa hiyo ikafika level kuna tukasikia wengine wasanii wanaanza kukopi, wakaimba style kama hizo. Kwa hiyo mpaka waimbe vile nikasema hawa jamaa wanatukopi maana tushafanya kazi.
Wameanza kutukopi hao. Yeah.
Sio vizuri.
Okay.
Tushafanya kazi yeye. Kwa hiyo hata pigo zetu za video, audio zipo tofauti sana, hata mavazi tofauti sana.
Yeah. Yeah.
Tofauti kwa hiyo wanatukopi.
Yes.
Wanatukopi. So unafiki wanatukopi sana.
Yeah.
Ukisema kwamba endeleeni kutukopi mwaka kesho mchukue tunzo. Yaani inaonekana mwaka huu amechukua alafu endelee kuwakopi wachukue na mwaka kesho. Nataka nijue tu kwenye vipengele vya tunzo ni nani ambaye alichukua ambaye anawakopi?
Hao watu nawachia mashabiki. Ila tu niseme wazidi kutukopi, wachukue tunzo zingine ambazo sio za kwao. Sio vizuri? Sio eti kwamba najigamba Balenciaga, hapana, mimi mtu mzuri kwao, so ila tu waendelee kutukopi kopi. Wazidi copy Vibration style zao. Wakopi hata maneno fresh. Unaona?
Unataka mwaka kesho na wajiite hata Balenciaga.
Wakopi hata jina.
Yeah.
Wakopi tu.
Okay.
Alafu mwisho wachukue tunzo zingine watafaidi. Yeah.
Lakini ulikuwa nao kwenye vipengele vimoja kugombania tunzo au watu ambao wanawakopi?
Yo nichora au sio?
Ah, sikuchori, nauliza.
Yeah, sema nini?
Yeah.
Hawa jamaa maybe niko nao pale lakini sijui. Mimi sound huwa nasikia nyingi sana, nasikia sikia.
Yeah.
Sema waga nasikia, sema waga sifuatilie kazi za hapa. Kuna watu wanafuatilia lakini so wote nafuatilia baadhi, nafuatilia sasa nini tofauti tofauti nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sound ambazo waga nazisikia nasema mbona jamaa
Basi nipe hata saundi moja tu useme kwamba ya msanii fulani, hata umtaje tu msanii, nishagasikia saundi ya msanii fulani.
mimi siwezi kutaja jina.
Yeah.
Sitaki kutaja jina, so viko wazi. Wewe unasema sema sijui wewe unataka jina sijui nini, mwenyewe unajua ni nani na unajua ni akina nani, so wanajulikana na utawajua.
Yeah. Na mimi siwajui.
Mashabiki wanajua mbona jamaa anaimba kama Vibration. Kuna mtu akiimba sasa mbona kama Vibration.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Yeah.
Vibration na muziki wao binafsi sana mzee wangu sana.
Labda niulize swali la mwisho kwako. Kuna vile vipengele ambavyo ulikuwa unagombania, tukianza na upcoming of the year, ukaja best video of the year, kipengele cha mwisho ilikuwa ni collaboration of the year. Kuna vile vipengele wasanii ambao mlikuwa mnagombaniana nao, ni wasanii gani ambao kwako wewe au uko nao vizuri kimaongezi?
Mimi hapa camp, hapa nyumbani kwetu, kila msanii waga niko naye vizuri.
Yeah.
Kila msanii waga naishi naye vizuri, Vibration tunaendelea vizuri, yani vizuri sana. So inaweza kufika level wow sasa. So sisi wow kushinda kusema na sisi, kuvimba sana, kisa ni wakubwa, kisa ni wadogo, kisa wako hivi. Kwa inakuwa ni hivyo mzee.
Yeah.
Wao kuvimba sana. Lakini kiukweli mimi au Vibration hatuna gari hivyo kusema tuvimbie msanii mwenzetu, hapana.
Yeah.
Maana siwezi kufanya kitu cha kuvimbia wasanii wenzangu, hapana. Tuko tunaishi vizuri na sana tu, tunaishi vizuri, tuko fresh.
Unaweza ukanisanua basi kidogo, msanii gani waga na vimba vimba kwenu? Au hutaki kutaja jina na hapo?
Siwezi kutaja jina. Nikisema hivi kama ni yeye anajijua na atasikia na anajua jamaa mdogo kama ameniongelea hapo.
Amepashika.
Inakuwa ni hivyo, mtu huwa anajijua, anajisikia, anajihisi kufuatana na mazingira ambayo uko nayo yeye.
Yeah. Okay.
Sio elewa.
Yes.
Kama ni hivyo atakuwa anajijua, anajisikia. Abadilike.
Yeah.
Tuko fresh, mimi naishi naye vizuri, naishi nao vizuri.
Yeah.
Kama unajua ni wewe, change life.
Yeah.
Change life.
Funga mwaka tumefika na kuna baadhi ya wasanii tumeona wameanza kuachia ngoma, alianza Dogo Zuu akaachia, wameachia Dikiril pamoja na Stasha, Chaji na wengine wengi.
Nikupe fact tayari nikupe fact.
So labda kwako nataka uniambie.
Ni hivi, Vibration next week tunaanza kupromote challenge ambayo ni funga mwaka.
Yeah. Yeah.
Tuna promote challenge, alafu baada kama siku tatu nne hivi tunaachia bonge la mwaka, yani funga mwaka.
Okay. Yeah.
Tunaachia ambayo ni hit song. Ile ni hit song. Nafikiri wataenjoy sana mashabiki ambao wanatamani kusikia kazi za Vibration za funga mwaka, wataenjoy.
Yeah. Okay.
Hii hapa ndo tunashutia hapa, sio funga mwaka. Hii ni funga mwaka kwa msanii ambaye tukolabisha. Maana ni kazi yake.
Lakini mna yenu.
Ha?
Lakini mna yenu ambayo inakuja sasa funga mwaka.
Ya, hapa sio kwetu, si hapa si ya kwake.
Hiyo mmefanya wenyewe.
Anafunga mwaka na ile. Hamna, kuna Mikijede amefanya na nani, amefanya sisi hapa. Kwa hiyo ile pale funga mwaka yake.
Yeah.
Ila sisi next week tuna promote kazi yetu ambayo tumefanya Vibration kama Vibration mtu mbili pale.
Okay.
Bonge la vibe.
Yes.
Utaenjoy sana.
Okay. Neno moja kuambia mashabiki zenu kwa kuisubiri kazi yenu mpya ambayo inakuja funga mwaka.
Niseme tu wawe ready sana, wawe makini sana kusubiri kazi. Pia wazidi kutufuatilia sana kwenye channel zetu zote, wapi Facebook, Instagram, YouTube, Audiomack, Boomplay, wapi Spotify.
Yeah.
So wafuatilie kazi zetu, maana kuna vitu, kuna mawe ambayo sio kawaida, nifunga mwaka ambao wataenjoy.
Yeah.
Yeah.
Okay. Nimependa sana msanii mkubwa wa kambini mwenye pigo za nje hapo. Acha mimi nikuite hivyo. Wewe ni mtazamaji wetu wa Sadi TV online, ni entertainment reporter Blue Boy Action.
Yeah, man.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.